In kana qiyaman au qu'udan au aklan au shurban au qira'atan au wudu'an falmashruu dhikru ismillahi fi shurui fi dhalika kullihi. Asema Ibn Kathir, kama unataka kutawadha, unataka kula, unataka kusoma, unataka kufanya mambo ya kheri yale, ni sheria useme bismillahir rahmanir rahim katika hayo mambo. Sababu tabarrukan wa tayammunan wa si'anatan ala itimami wa taqabbul. Asema useme bismillah kwa sababu gani? Tabarrukan ni kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu, wal isti'ana na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, ala itimami kutimiza jambo lile, wa taqabbul na Mwenyezi Mungu alikubali jambo lako lile. Haya ni maneno ya Ibn Kathir. Je, maana ya basmala? Tumesema hotuba yetu tunazungumza albasmala. Nini maana ya basmala? Maana ya basmala ni kwamba bismillahi alma'budi alhaqi tabarak wa taala. Unaposema bismillah umesema kwa jina la Allah mwenye kuabudiwa kwa haki aliyetukuka. Arrahman, hili ni jina linataja sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mwingi wa rehma, sifa yake yeye Mwenyezi Mungu. Arrahman ni Mwenyezi Mungu kwamba yeye anasifika kwa wingi wa rahma. Arrahim ni sifa vile vile ya Mwenyezi Mungu, lakini kuwafanyia viumbe wake. Arrahim kwa Mwenyezi Mungu anawarehemu waja wake. Zote ni sifa zake. Hii moja ni yake mwenyewe kwamba yeye ni mwingi wa rehma. Ile ya pili kwamba Mwenyezi Mungu anawarehemu waja wake. Kwa hiyo unaposema bismillahir rahmanir rahim, huwa umesema kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Haya, tuangalie sasa, kuna sehemu maalum au mahali maalum ambapo kwamba inatakikana Muislamu katika maisha yake kutaja bismillah. Kwanza, inda iftitahi suratin min alquran alkarim, unapotaka kusoma sura ya Qur'an, umefungua msahafu unataka kusoma Qur'an, unaanza na bismillah. Qala Ibn Kathir rahimahullah, iftataha biha sahabatu radhiyallahu anhum kitab Allah. Neno bismillah walikuwa masahaba wakitaka kusoma Qur'ani wanaanzia na neno hilo bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo tukitaka kusoma Qur'ani tunaanza na bismillahir rahmanir rahim. Inda dukhul khala, mahali pa pili au sehemu ya pili ambapo kama unatakana useme bismillah, inda dukhul khala, wakati unataka kuingia chooni, sio ndani ya choo.